Ajili ya dhambi zetu. Maanake Mungu alitangulia kuonesha upendo kwa wanadamu, pamoja na kwamba wameasi, pamoja na kwamba hawamtaki, pamoja na kwamba wanatenda mabaya, lakini alitangulia kuonesha upendo. Hakuangalia matendo yale, hakuangalia maasi yao, hakuangalia chochote. Alitanguliza upendo ili mwanadamu aweze kuokolewa, maana pasipokuwa na upendo mwanadamu asingeweza kuokolewa. Kristo naye alipokuja akaendeleza upendo, upendo ule akaliachia kanisa kwamba tupendane sisi kwa sisi, tusaminiane sisi kwa sisi, tushikane sisi kwa sisi, ili mambo yaweze kwenda. La sivyo, bila upendo haiwezekani. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukianza kuchagua upendo, kuna upendo aina tofauti tofauti. Wale wanaofundisha masomo ya upendo, kuna upendo mtu anampenda mke wake, upendo anampenda mtoto wake, upendo anampenda mchumba wake, upendo anapenda vitu, lakini kuna upendo wa aina tofauti tofauti. Lakini huu upendo wa Mungu ni ule upendo ambao una kila kitu ndani yake. Akipata matatizo fulani, na sisi tunawajibika kwa sababu ni mwenzetu. Akipata shida fulani, na sisi tunawajibika kwa sababu ni mwenzetu. Kwanza kanisa, sisi kwa sisi, tukishaoneshana upendo kwa sisi kwa sisi, hao wengine watakuja, wataufuata ule msingi, kwa sababu watakuta msingi wetu ni upendo. Siku moja nikasema ya kwamba inawezekana mchungaji ndio kazi yake kila siku yeye kupigia simu tu mshirika, halo, vipi, unaendeleaje, umeamkaje, unajisikiaje, au vipi? Mchungaji anatoka hapo anapiga simu kwa huyu, halo, vipi, unajisikiaje? Lakini washirika kama washirika, hakuna cha simu, hakuna lolote, kila mtu ni kivyake, hujui fulani anaendeleaje. Tunakutana kanisani, tunaachana kanisani, una tatizo la kwako utajua nalo mwenyewe. Kanisa, Mungu anasema kwamba ni lazima turudi katika upendo, maanake tushirikishane. Tukikaa kanisani, ule upendo wa Mungu uonekane kanisani, wa mshirika na mshirika, mshirika na mzee wa kanisa, mshirika si na shemasi, mshirika si na mchungaji, sijui kanisa na wageni, lazima upendo ule uwepo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie na tutaendelea kusameheana kwa mafundisho ya leo. Haleluya.
Amen.
Maana kuna wengine hawataki sana chungu. Amen. Sasa ili tuweze kupona ni lazima sisi kwa sisi, kama hii ni Kisiwani, sisi kwa sisi tuanze kuoneshana upendo. Kama ni mwinjilisti, kutoka kwenda kutembea kwenye nyumba ya mwimbaji, kwenda kumsalimia, sio usiku wa manane, kwenda kumsalimia kwa muda unaojulikana, akaenda akakaa akamshukuru na Mungu. Huo ni upendo tunauonesha kwenye nini? Kwenye kanisa. Lakini unapita mwaka, ukienda kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa sijui labda anaumwa nusu kufa. Sasa ndio tunahamasishana, twendeni jamani, twendeni, atatuonaje? Twendeni tusipoenda, twendeni si tufanyeje? Lakini upendo wa Mungu ni lazima sisi ni familia moja, sisi ni baba, ni watoto kabisa wa baba mmoja, wote tunakaa tunamwamini Kristo. Lazima sisi kwa sisi tupendane. Tutakapopendana, ile chachu ya kishetani itakuwa ngumu kuingia kanisani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tena sasa hivi makanisa yanaenda mbali. Fulani akisimama kuhubiri, akihubiri kidogo, mwingine huyu fulani ananuna. Fulani akisimama kuimba, akiimba vizuri kulikoni huyu, huyu naye ananuna. Sijui ukienda huku, kwa sababu ya chuki iliyojaa kwenye mioyo ya watu. Kuna siku moja mtu mmoja aliniambia kwamba unajua mchungaji, nashangaa sana. Juzi tulikuwa msibani, mchungaji akanipa nafasi ya kuhudumu. Nikaanza kuhudumu, nikashangaa wale wazee wangu wa kanisa wananuna, wengine wakabeba Biblia wakaanza na kuondoka. Maanake kanisa ule upendo hakuna ndani yake, chuki imejaa katika mioyo ya watu. Sasa kama chuki imejaa ndani ya watu, Kristo anakumbusha juu ya upendo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anakumbusha watu juu ya kupendana. Fulani kasimama pote ya pote, imekuja nafasi hapa, mtu kapata nafasi, pengine imeruka, haijaenda kwa mzee wa kanisa, imeenda labda kwa mwinjilisti. Bwana, unatakiwa ukasome Marekani. Wewe usianze kununa na kushangaa.
Kwa nini mimi nimekaa siku nyingi hapa, anapata huyu mimi sipati? Achana na hayo mambo. Kristo anasema ni lazima sisi kama sisi tupendane, kwa sababu tunaokwenda kuifanya kazi ni moja, tunachokijenga ni kitu kimoja, ni mwili wa Kristo kama kanisa. Usiseme kwamba tutakapokuwa wengi ndio tutaanza kufanya hayo mambo. Siku zote lazima utengeneze msingi, watakao kuja ukute ule msingi umekaa sawa sawa, maanake hamtapata shida kuitengeneza ile nyumba ya upendo. Lakini kama mkisema mpaka watu waongezeke, mpaka watu wajae, si nini kimekuwa, tutakwama.
Amina.
Haleluya. Siku moja nilisema, nilihubiri kanisani, nikasema Jumapili moja nikamsikia shemasi anasema, sasa jamani, kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa tunakwenda kwenye nyumba, tunapomaliza ibada tunakwenda kwenye nyumba ya kila mshirika kumtembelea. Haleluya. Na kweli walianza, walipomaliza ibada wakaenda nyumba ya huyu, wanachokikuta wanakula hicho hicho. Umeweka maji matupu sawa, umeandaa mtori sawa, umeandaa ndizi sawa, watu watakula, wakimaliza pale watamshukuru Mungu nyumbani kwako, watu wataagana, wataondoka. Haleluya. Na kupitia njia hiyo tulimuona Bwana, kwa sababu kuna wakati unafika kwenye nyumba ya mtu unakutana na washirika wengine miaka na miaka elfu tokea anasali hilo kanisa, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mzee wa kanisa, homa ni ya kwake, shida ni za kwake. Yaani akifika pale anaona kwamba watu wamefika pale, mama mchungaji yuko pale, wainjilisti wako pale, wanaongea, wanatiana moyo, wanafarijiana pasipo kujali mazingira aliyoko. Wakimaliza wamepewa maji, wamekunywa, wameshiba, wakimaliza wanapiga magoti, wanamshukuru Mungu, wanaomba. Walipotoka tu yule mama akaenda kwa ule mama akamwambia, hawa ni wakina nani? Akasema hawa ni washirika kutoka kanisani kwangu, wamekuja leo kunitembelea. Akasema basi na mimi Jumapili ijayo nitakuja kanisani kwenu, kwa sababu ameona kuna kitu katika kanisa, hata kama ni dogo pote ya pote, lakini lazima tuoneshe ule msingi wa sisi kwa sisi wa kupendana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na siku zote upendo wanasema upo katika matendo. Ni lazima kuwa kuna matendo ambayo yanawaunganisha watu, yanawafanya watu wanakumbukana, wanafanya watu wanakuwa kitu kimoja, wanafanya watu wanavumiliana katika zile shida, awe mgeni au ni mwenyeji, lakini tupendane. Tunashangaa, lakini ukienda kwenye makanisa vijijini bado wamebaki na spirit fulani ya kupendana. Huku mjini tunasikia, unajua huku mjini bwana mambo ni mengi, mambo ni mengi sana huku mjini, kuna mambo ni mengi, lakini lazima tutembee katika upendo. Maanake yapo makanisa au yapo aina ya makanisa upendo ndani yake hakuna. Unasikia sijui huyu kamwekea sumu huyu kwa sababu ya madaraka, unasikia yule si kafanyaje, unasikia si yule kamfanya vipi huyu. Yaani kuna mambo ambayo unakwenda kule serikalini, watu wa serikali wanauliza, hey, nyinyi vipi? Mbona mnakuja tuwasuluhishe? Nyinyi si watu wa kanisani? Hey, mbona mmekuja huku? Ukimsikiza huyu anamlaumu huyu, unajua huyu bwana, unajua huyu naye huyu. Maana upendo pale katikati hakuna. Na kama upendo hakuna, lazima kuna pando la pili. Maana ukikosa la Mungu, la shetani linakuwepo. Ukikosa la upendo, la chuki litakuwepo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukubali tuitake chuki au tushike upendo? Maana chuki ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chuki ni mbaya. Chuki itatufelisha huduma. Chuki italifelisha kanisa. Chuki itaua mpaka kanisa. Tuko hapa. Siku hapa mahali pakiondolewa, nakwambia utashangaa watu watakuja hapa. Wengine hata kama walikuwa hawana plani za kufungua baa, watasema tufungue baa, watasema si tufanyeje, watashangilia watu wa mataifa, kwa sababu sisi tumeshindwa kushikana, sisi tumeshindwa kupendana. Kama umeshindwa kumpenda jirani yako, Biblia inasema ya kwamba utawezaje kumpenda Mungu ambaye haonekani? Haleluya. Yule ambaye anaonekana imeshindikana, ndugu yako kumpenda imeshindikana. Lakini Kristo anatoa ujumbe, anakumbusha juu ya makanisa. Lazima kama kanisa, sisi kama sisi tupendane.
Haleluya. Ndio maana nasema jamani, kabla tujaanza ibada, hebu msalimie jirani yako, mwambie unaendeleaje. Yaani hiyo sio ya kukumbushana. Hiyo ni habari ambayo mtu akifika kanisani amekutana na jirani, ajaonana naye, vipi mama, unaendeleaje? Habari za huko, unajionaje? Mambo yako yakoje? Sio unatoka nje, yani yule mchanga kiroho yule sema mchanga, no. Unamfariji, unamtia moyo, unamwambia sasa songa mbele, unafanya. Kama hakitoka yeye mwenyewe, akirudi nyuma ni yeye mwenyewe. Haleluya. Isiwe kwa unajua mimi niliingia pale, kuna mtu fulani nilifanyia hivi, nikakwazika sana, si ikatokea ikafanyaje, si ikatokea ikafanya. Yaani akitoka awe na sababu zake mwenyewe. Na kama akisema hivyo kama anasingizia, basi siku zote ukweli na uongo hauwezi kuchangamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na nini? Tuwe na upendo. Tukitaka Mungu atuinue, tukitaka Mungu atuvushe, ni lazima tuwe na upendo. Tupendane sisi kwa sisi, tusalimiane sisi kwa sisi, tutiane moyo sisi kwa sisi, tutembeleane sisi kwa sisi. Kazi ya kumtembelea mshirika sio ya mchungaji, ni kazi yetu sisi sote. Unapopata nafasi, unaweza ukaenda kwa mtu fulani, ukafika pale, ukamtia moyo. Yawezekana yule bwana kuna jambo pale, ukifika pale wewe utalijua. Kuna vitu ambavyo washirika wachanga wanaingia humu ndani, watu waliokoka wanaingia humu ndani. Kama hatuna upendo, hatuwezi kujua huko nyumbani kwao kuna nini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mama mmoja alikuja kanisani. Shida yake ilikuwa ni mtoto. Fika pale nikaanza kumueleza habari za Yesu. Na nilijua, nikamuuliza umetembea makanisa mangapi? Akasema mengi tu. Haleluya. Nikaanza kumueleza habari njema. Nikamueleza habari njema. Baadaye akazipokea. Akaziamini zile habari njema. Lakini kadiri alivyokuwa anakuja kanisani naomba afunguliwe. Yaani akija kanisani tukiomba anatoka yuko vizuri. Lakini akirudi nyumbani hakuna mabadiliko. Haleluya. Akija kanisani tukiomba mambo yanakwenda vizuri. Akirudi nyumbani, akirudi tena hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanipa hekima. Siku hiyo tumekuja Jumapili, sikuambia kuna nini, sikusema kuna nini, lakini nikasema leo wamama wote mwende mkamtembelee huyu mama nyumbani kwake, mkamtie moyo, mkitoka hapa hakuna kutawanyika. Mkitoka hapa mnakwenda kwa huyu mama kumtia moyo na kumfariji na kumjenga. Walipotoka pale kweli wamama wengine wakabeba mikoba yao, sisi sasa mchungaji ndio tunaenda. Nikamwambia sawa, mimi nipo kanisani. Haleluya.
Amen.
Wakaenda kule, wakafika pale, wakamtia moyo, wakaomba. Haleluya. Walipoomba mmoja akaja. Nikauliza, hey, safari ilikuwaje? Kwa kweli tumeenda nyumbani kwake, lakini tumekuta mizizi ndani. Yaani ana burungutu la mitishamba, anachemsha, anakunywa. Nikamwambia sasa msingeenda, mngejuaje? Haleluya. Mngejuaje msingeenda? Alipokuja nikamuita. Nikamwambia mama walikuja wamekuombea, hey, unajisikia? Najisikia vizuri kidogo. Nikamwambia lakini nyumbani kuna dawa unakunywa? Ndio. Dawa gani? Aina fulani. Nikamwambia sasa zile kazilete.